Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
فإنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahbabi alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mmoja, ana sifa na majina 99, majina na sifa 99 za kipekee. Hakuna mwingine yeyote yule asiyekuwa yeye ambaye kwamba anamiliki sifa na majina haya. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimteremkie, zimmiminikie, zimbubujukie kwa wingi kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye kwamba katika kazi ya kwanza ya risala aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhana kaifundisha tauhidi akiwa Makka miaka 10, tauhidi ambayo kwamba ndiyo chakula wanachokikosa Waislamu wengi duniani. Na insha Allahu Taala, kwa taufiki na uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tutazungumzia mbona panakuwa na msuguano, alharb baina kalimati tauhidi wa shirk. Mbona panakuwa na msuguano kati ya kilma cha tauhidi na kilma cha shirki? Na unapozungumzia ushirikina, watu wengi huwa hawapendi. Mruhusu kidogo, watu wengi hawapendi mada ya shirki. Kuna mada Waislamu hawazipendi. Mada mbili Waislamu hawazipendi. Mada ya kwanza ushirikina, mada ya pili uzinifu, haswa vijana. Ukitajia uzinifu wanadondoka moja moja baada ya mwingine, hao wanatimka, wanakimbia, hawataki kusikia. Ushirikina ndio kabisa, wazee si vijana, hawapendi kusikia. Sasa Munisaidie nyie Waislamu, mada hizi basi tuzifunge, tuziweke, tusizizungumze. Nani ataingia peponi? Nani ataingia peponi? Sababu Allah subhanahu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Si vinginevyo, si vinginevyo, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hakika pepo kwake yeye haramu na makazi yake yeye ni motoni. Wana'iadhu billahi min dhalik. Na madhalimu wako mbali na nusra ya Allah subhanahu. Kwa kama upo hapa pepo uitaki na kuruhusu, eka pamba masikioni. Kama uko hapa pepo unaitaka na kuomba nifungulie moyo wako, kwa sababu katika matatizo yanayokumba jamii ya Kiislamu hivi sasa, familia zimedondoka, wafanyikazi wamedondoka, biashara zimedondoka, kazi zimedondoka, kila janib min jawanib alhaya almujtama, kumeporomoka kila kitu, sio kwa jambo lingine, kwa sababu wengi wa Waislamu wana itikadi za ajabu ambazo kwamba sio itikadi alizozifunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tumeharibikiwa, ndio maana tumefeli, ndio maana tumeshindwa, ndio maana hatuna thamani, ndio maana tumo hatumo, kwa sababu baadhi ya Waislamu wanajaribu kujifananisha na watu wengine ambao kwamba sio Waislamu kiitikadi, ilhali itikadi ya Uislamu ndio itikadi pekee swafi dunia nzima, na hakuna itikadi iliyonyoka isiyokuwa na mapakupaku, itikadi iliyosharifika, itikadi pure, itikadi ambayo kwamba inatija kwa Muislamu dunia yake na akhera yake zaidi ya itikadi ya Kiislamu. Ni neema kubwa sana ambayo lao neema hii itawekwa upande wa kulia, dunia nzima iwekwe upande wa kushoto, neema ya Uislamu itachukua uzani, dunia itatupiliwa mbali huko. Na maneno haya kaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alyawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu na nimeridhia kwenu nyie kuwa Uislamu ndiyo dini. Muislamu karidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhana. Wataka nini tena? Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaumba mbingu saba, kaumba ardhi saba. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaumba vilivyomo vyote duniani na mbinguni. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anakupa riski, anakupa pumzi, anakupa jua la vitamin D asubuhi, anakupa usiku kupumzika. Huyu ni Allah Subhanahu. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba wengi wa Waislamu wamemsahau, wengi wa Waislamu wamemtoa, ambaye kwamba anastahili kuwekwa nyoyoni mwa Waislamu. Zama za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, makufari wa Kikuraishi walikuwa wakiabudu masanamu, wanaabudu masanamu, bani sanamu wanatengeneza, kana yaabudu al-asnama, masanamu wanatengeneza kisha wanayapomokea, wanayabembeleza, wanayalilia. Kaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawafunza Mwenyezi Mungu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mshirika yeyote yule, kwa sababu mfumo mzima wa imani kwa Muislamu Muislamu akiwa na imani khalisan, pepo ya dunia anayo na pepo ya siku ya Kiyama inamsubiri. Manake Muislamu ambaye kwamba anampwekesha Mwenyezi Mungu mmoja na katu hamshirikishi kwa chochote kile, huyu Muislamu ana amani ya moyo, ana amani ya akili, ana amani ya kiwiliwili, ana amani ya maisha yake yote hapa duniani. Na huwezi pata furaha ikiwa hauna nini? Ikiwa hauna amani. Ukipata amani unapata furaha, ukikosa amani umekosa furaha. Na furaha hii iliyokosekaniwa na Waislamu wengi kwa sababu wanachanganya katika itikadi zao, wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanawaamini miungu wengine. Na anayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini na miungu wengine, huyu pepo ya dunia hana, huyu amani hana, huyu furaha hana. Allah subhanahu anasema ndani ya Qur'an, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bi fa innama hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihu lkafiruna. Na anayemwomba pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine, huyu hana burhan, hana mwangaza katika maisha yake, hana furaha katika maisha yake, hana utulivu katika maisha yake, hana amani katika maisha yake, hana kila kilicho na kheri katika maisha yake, kwa sababu Allah subhana ana wivu, kwa kuwa yeye ndiye mwenye haki ya kuabudiwa pekee. Unapoabudu wengine wasiokuwa na uwezo, kwa bahati mbaya wakakuaminisha wewe kuwa wana uwezo, Mwenyezi Mungu anatoa himaya yake kwako. Ndio pale unaishi maisha choka mbaya, unateseka. Kilma cha tauhidi sio kilma mchezo, ni kilma ghali kwa wale ambao kwamba hawampwekeshi Mwenyezi Mungu Subhana. Ni kilma ambacho kwamba thamani yake ni kubwa mno na inatija kwa wale ambao kwamba wanampwekesha Mwenyezi Mungu Subhana. Ila shirki ya siku hizi ambayo ni shirki ya zama zetu hizi, ni shirki ya baadhi ya wanaonekaniwa ni Waislamu wanapowatumia majini wa kishetani katika mambo yao. Ndio namna siku hizi kulivyo. Mtu anafungua biashara yake anatumia majini wa kishetani baada ya kuwafanyia kafara maalum ili apate kuwavutia wateja katika duka lake. No, unajiuliza mbona bidhaa yake mbaya lakini inauza? Bidhaa yake haina thamani lakini mbona inauza sana? Kumbe akikufungulia usichokiona. Kaenda kwa watu maalum, ima ni waganga ama ni wachawi ama ni wanga, wakamtengenezea mambo maalum, wakampatia ada zilizochafu ambazo kwamba hazina mwangaza maalum. Basi akaja akanyunyiza tu, kanyunyiza tu. Kwa kuwa Allah subhana anawaongoza waja wake kila njia unayoamua wewe kwenda, naye Mwenyezi Mungu ndiyo anakuongoza hiyo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah subhana, ukisema wewe utakuwa mshirikina, kwenda hujali, katafunua twende huko huko, ndiyo Mwenyezi Mungu atakuongoza. Kwa nikimtoa kafara mtoto wangu nitakuwa na mali, Mwambie naye wabi wa neema, wallah, toa kafara mtoto wako, utakuwa na mali na unakuwa na mali kweli. Lakini mali ambayo kwamba wewe unamiliki haikupi amani. Haiwezi, haikupi amani kwa sababu imemwaga damu kwa njia zisizo sahihi, inakutesa. Waislamu hawaoi siku hizi mpaka waangalie nyota. Ipo harusi haikufanywa kitambo, nilisikitika sana kwa sababu sasa wanalazimisha siku fulani, yani ile siku iliyowekwa itolewe iwekwe siku fulani, na lazima hiyo siku bana, bana tushalikana watu, badilisha siku, mbona ghafla, badilisha siku. Wanapokuambia hivyo badilisha siku, na sababu msingi hawatoi, huwa washaangalia saatul khabar, washaangalia. Kwa hiyo majini wa kishetani ambao ndio miungu yao inawaambia, hii siku ya Ijumaa haina khairi, ama hii siku ya Alhamisi haina khairi, fanyeni Jumanne. Muislamu mapete mingi, mapete ya ajabu ajabu, pete la blue, la pink, la manjano. Mtanistahimili leo, munivumilie kama mupo. Unajua sengine ukiwa daktari, sio kila daktari hutoa dawa tamu, si ndio? Sengine dawa wa chungu, ama sivyo? Lakini bora wagonjwa wapohe. Kwa hiyo bwana, munistahimili, munistahimili, mimi sitangazi vita. Mimi nasema kile alichokisema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama ala rasulina illa albalagh. Mimi nafikisha. Kama utakanipiga karibu. Njoo karibu. Siku nyingi njoo nipige. Karibu. Mapete ya ajabu ajabu, mapete ya ajabu ajabu. Muislamu huyo. Pete la riski, unaona shirki hiyo? Pete la afya, pete la safari. Yani ikiwa anataka kusafiri mpaka ongee na maruhani yake kwanza. Vipi? Tikiti nkati ama? Oh, pana ajali. Sasa tikiti ya kati pana ajali. Maruhani. Na kwa bahati mbaya mpaka baadhi ya watu wanaonekaniwa mashehe, maustadhi. Mie mashehe na waheshimu sana japo si mmoja wao. Mie maustadhi na waheshimu sana japo si mmoja wao. Mie mdogo wao wakubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu maustadhi wa ajabu ajabu hivi. Ipo siku moja ustadhi mmoja alikuwa na ustadhi, si ustadhi, ilikuwa anaoa. Sasa yule anayeozesha akaja kwangu, akaniambia, shekhe, nikumbushe zile kalima tazwij na khutba yake, naenda ozesha. Kwa hiyo wakati tunakumbushana, unasema hivi, unasema hivi, unasema hivi. Shekhe naye suwai, kama bana mimi sitowai, niko na miadi, sitowai. Basi sawa sawa. Basi wao wakaenda kumuozesha. Sasa unajua hakuna ndoa rahisi kama kumuozesha unayemuona wewe shekhe. Sababu kila kitu yeye anajua. Si ajabu anaweza kutangulia kwenye kutamka kabla yeye mwenyewe bado hujatamka, yeye tayari akatangulia. Si ajabu, japo sio sahihi, sababu yeye anajua. Sasa katoa vizuri hutuba ya zawaji pale. Sasa anaingia kwenye kilima sasa. Sasa anamshika mkono. Alimwachilia. Aliruka kule stadhi anayeozesha. Jamaa na nguruma akawa simba. Akawa simba na nguruma. Ndoa si khairi. Hii ndoa si khairi. Amua hii ndoa si khairi. Na anayemwoa ni mama mjane, ana watoto wanne, kakaa miaka 6 bila stara. Anakaa anasubiri stara, sheikh akapandisha maruani, amua ndoa si khairi. Kakata ndoa pale, kaondoka. Sasa hizi itikadi sisi baadhi ya Waislamu wanaona ndio maisha, ndio itikadi sahihi. Tunaishi vibaya, tunapata tabu, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tunakosa kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tunakosa. Na elimu ya tauhidi siku hizi imepotea, na huu ndio ukweli. Allah mmoja, watu wanaogopa. Sheikh ukisema balai watakuandama. Mimi nishawakaribisha kitambo 24 hours, nyie karibuni ila qiyami saa.
Lakini ikiwa tutaogopa kuizungumzia tauhidi, ina maana pepo sisi hatuna haja nayo, hatuna haja na pepo ya Allah subhanahu, tuna haja nayo. Na elimu ya kishirikina inasambaa mithili ya umeme, mpaka vijana wadogo wadogo pia nao hatari, unaruka na ungo ungo usiku, uchi wa mnyama. Hey, jamani, hey, kijana mdogo naye ashakuwa vampire, naye ashakuwa vampire, ashikiki. Hey, jamani, binti wenyewe akimkataa kazi yake ndogo, anampiga luembe tu, akimpita hajamsalimia, wa alaikum salam, na hajasalimiwa. Hey, jamani, hey. Ahbabi alkiram, hii ni hatari kubwa kuliko hatari zote, ni hatari kubwa kuliko hatari zote. Sivyo alivyotufunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sivyo? Ndio maana Waislamu wana roho mbaya. Hakuna watu wenye roho mbaya kama Waislamu. Ukianza kuwa mshirikina, basi wewe utakuwa asidi wewe, kijicho wewe, majungu wewe, fitina wewe, muuaji wewe, jambazi wewe, kila aina maovu yote yanakufuata. Ndio maana siku hizi mtu yuradhi jirani yake asiwe Muislamu, anapata amani kuliko jirani yake au Muislamu anapata tabu. Kurogwa atarogwa na atasutwa juu yake, anarogwa na taarabu juu yake, usiku anarogwa, mchana taarabu, bado basi advertisement hiyo utakipata mpaka uhame na kufanya nini? Hakuna. Roho chafu, roho mbaya. Ahbabi alkiram, Uislamu haujatuachia kitu kwenye mahitaji ya kidunia. Uislamu, ukitaka riziki yako iwe nyepesi, ishi na watu vizuri, jitahidi kwenye utafutaji, toa sadaka, pendelea watu kheri, amka usiku uswali, kithirisha istighfari kwa wingi, riziki yako inakuwa sahali. Ukitaka uhifadhiwe, wallahu hafidha wa huwa khairul hafidhin, mtaki Mwenyezi Mungu hifadhi. Kabla hujaingia chooni omba dua, baadaye omba dua, kivaa nguo omba dua, kutoka omba dua, usiku kabla hujalala omba dua. Zile dua mbalimbali ambazo kwamba za kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhana, omba. Mwenyezi Mungu Subhana anakulinda, unapata ulinzi ulio madhubuti. Kutaka mke mwema sio mpaka uangalie masaa na habari zake, hapana. Swali istikhara, swali istikhara. Yuko bwana mmoja mimi ninayemjua aliswali istikhara, tena ile thuluthi ya mwisho ya usiku anaswali, Allahumma inni astakhiruka biilmika, anaomba istikhara. Amekaa ametegemea ukuta wakati wa daku, anza nyiradi ambayo kwamba kaileta Nabii Yunus alayhi salam, kile kipindi tewa kameza, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kilma tauhidi hiki anakileta yeye, anapata usingizi baada ya dakika 15 hivi, 11 iingie, anapata usingizi. Allah subhanahu anamletea sura ya mwanamke ambaye atamuoa na jina lake. Unaionaje hiyo? Unaona? Si miujiza hapana. Ndoto kwa mcha Mungu inawezekana, si miujiza. Baada ya siku mbili anakwenda kumposa binti, sura ile ile, jina lile lile. Niambieni, mazingaombwe haya? Katumia majini vipi? Kashirikisha? Hapana, kamuomba Allah subhanahu, na ndoa yake imedumu mno.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana itadumu sana mpaka waziki wafe wazikane hawa. Ndoa ambazo kwamba zinafungwa kwa kuangalia nyota zinaporomoka vibaya sana, zinakosa amani, zinakosa upendo na huruma, zinakosa. Halikadhalika biashara. Hakuna haja mtu mzima ama mtoto mdogo wewe unafungua biashara unapata tabu kila mara mpaka uvuke mpaka uzikwe nusu uchi wa mnyama uchanjwe makalio kwa wiki nzima kwanza. Hapana, hakuna haja hiyo. Eti ndio biashara yako ipate wateja wingi? Hapana, hakuna haja hiyo. Biashara yako, kabla hujafungua biashara yako, soma Bakara siku 7. Kama kabuli unatafuta wenye kabuli wasome Bakara siku 7. Hakuna yeyote ambaye atazuia wewe usipate wateja, hakuna, ila Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wewe kupata wateja. Na kila baada ya muda unafanya hivyo, ama mfano wake, unapata riziki yako bila masharti. Kuna watu riziki zao masharti, duka lake fika saa fulani mpaka afunge, na ni sawa, anafunga. Yaani yeye saa fulani anafunga, siku fulani anafungua saa 5, siku nyingine anafungua, yaani masharti mengi. Mara akifungua mpaka aingie mara kinyume nyume hivi, yaani anafungua duka kisha anaingia kinyume nyume, ama usiku wa manane aje aingie uchi wa mnyama ajipake wanja. Matatizo, tunaishi vibaya, matatizo. Watu wanachumpa mipaka, wanamkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha kwa sababu ya makidhio ya kidunia, mahitaji ya kidunia. Ilhali mahitaji haya ya kidunia yote haya Mwenyezi Mungu Subhana anayakidhi, sio kwa watu tu, hadi kwa majini, sio kwa majini tu, hadi kwa viumbe wengineo vilivyo hai. Kuna watu wagonjwa, Allah anawatibu. Kuna watu hawana kazi, Allah anawapa riziki. Kuna watu wanasafiri, Allah anawahifadhi. Kila sekunde ya dunia nzima, na yote haya anayoyafanya ni mmoja tu, Allah Subhanahu. Lakini baadhi yetu maal asafi, masikitiko sana yamewafika ya kuwafika, wamesahau ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhana ni mkidhi wa haja zote. Siku hizi mniruhusu hii nizungumze kabla sijashuka. Siku hizi watu wanaoneshana. Siku hizi watu wanaoneshana. Napewa habari pana bwana mmoja mitaa fulani, mtamstiri, kijana mdogo ana miaka 34 hivi, naambiwa hatari, yeye kwa falaki hatari. Yani mpaka anajipiga kifua, mimi hatari. Sasa siku moja ndugu yake alipigwa na watu fulani, yeye habari akaisikia baada ya wiki moja. Sema wewe ndugu yangu nini wewe? Mbona hujakuja kwangu bana? Wewe vipi wewe? Nani akakupiga huyo? Yani yeye falaki kwake imelala. Akataka anakuua mtu, anachukua njiwa ama kuku, anachukua kuku. Sasa siku hiyo akaenda msituni, akaangusha haja kubwa. Unajua watu hao ni wakorofi sana. Watu hao wakorofi sana. Akaangusha haja kubwa msituni, kisha hakufinika. Akaondoka. Pakaja kijana, kavuta bangi zake pale, akachukua shepe, akafanya nini? Akachota ile haja. Kuchota haja akapeleka kwenye mlango wa yule mzee nje pale, baba kaiangusha. Sasa mzee apiga raundi zake, aporudi akaona kwenye mlango, akaona haja, akasema hanijui huyu kaja kwenye mlango wangu, jioni isifike huyu adondoke. Si yeye akafa. Anasema wewe mwenye hii haja jioni isifike adondoke, kafa. Kwa ukimwona mtu yeye anaishi sana, anaonea watu, anawaminya, ujauzito anaumaliza nini, yani yeye amkafika siku yake moja tu. Miaka 100 si mingi. Miaka 100 si mingi, atadondoka tu. Utamuona kafa. Jua kweli alikuzama akafa. Ndio Allah Subhanahu anasema wamakaru makran wallahu khairul makirin.
Kwa kweli kuna watu wana shida nyingi sana za kurogwa. Kuna watu mambo yao yamewavunjikia sana. Bahati mbaya njia hawazijui. Njia hawazijui. Na siku hizi wanaotibu wengi ndio shida iliyoko siku hizi, kila mmoja daktari. Mitaa Bamburi yuko ustazi mmoja. Nasema ustazi, mtu kapagawa yeye kaitwa aje bana asomee. Sasa kaenda yule bwana alipagawa akasema, wewe ndio unanisomea wewe. Tuheshimiane, fanya adabu wewe. Mbona wewe unatafuna miraa pale kila weekend? Jini anamwambia tuheshimiane ustazi. Wewe unapiga gomba, tuheshimiane, usinisomee wewe. Jini anamwambia usinisomee, tuheshimiane, wewe unapiga gomba. Kwa hiyo wako watu wachache ambao Allah akawapatia kabuli. Mombasa wako, mjini wako, ambao wanasomea watu, wanatibu watu, wanakuonesha njia za kibiashara, wanaonesha njia za kuoa, wanaonesha njia za ulezi, njia ambazo kwamba unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sababu kuna watu hawazai mpaka majini wacheze kwenye kizazi ndio ujauzito upatikaniwe. Kuna watu hawaoi mpaka jini atumwe kwa yule binti apagawishwe ampende, ndio yani vituko vingi watu wanafanya, ilhali hivi vyote hivi havina maana, havina thamani, ilhali Mwenyezi Mungu Subhana katupatia atraq sahihat, manhaj ambayo kwamba ni swafi, ambayo Muislamu akiifuata manhaji hiyo swafi, pepo ya dunia anayo. Mimi nawaambia ukiwa mukhlis hapa duniani uko peponi, utastarehe sana, starehe ambayo kwamba watu wengi hawana, na Muislamu yoyote hana namna nyingine ila lazima ampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu. Manake ndio ujumbe pekee waliokuja nao mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut, na hakika tumetimuliza katika umma mtume, si kwa lingine, kwa habari moja tu, kwa kauli mbiu moja tu, aabudiwe Mwenyezi Mungu na watu wajiepushe na miungu feki. Kwa kauli mbiu yetu ya leo, turudini kwa Allah Subhanahu. Turudini kwa Allah Subhanahu. Inawezekana kama una vindonga, inawezekana urudi kwa Allah Subhanahu. Hakuna anayebaki, utakufa tu. Wasikudanganywa walimwengu kwa bana, baba wewe si baba tawe, baba wewe tawe, wewe uko vizuri, si mche, utakufa. Yupo kijana mmoja alimpachika ujauzito binti wa wenyewe. Sasa akatafutwa mtaani, akipatikaniwa huyu lazima ahukumiwe. Sasa mtaa akawa umeharibika, atafutwa yeye tu. Shetani akampanda kichwani, akaona yuko mzee mmoja. Sina maana wazee wote wachawi, tuheshimiane Waislamu. Sema yuko bana mzee mmoja, wewe mzee mzuri huyo, tawile, acha muendee. Akamwendea mzee. Nini mzee bana, na shida mzee, napachika mtu ujauzito na natafutwa hapa si msiku si mchana. Kama bana, kazi ndogo hiyo. Akatema kuozi kulia, akafukia mchanga kushoto, akamtengeneza, akamwambia vua suruali. Alipovua suruali hana kitu. Wapi ambwa tulia nayo mimi mzee? Hana. Ambwa anenda. Basi akaenda kule wakamwona, huyo mshike mshike, tumempata, tunaye tunaye tunaye. Kaenda mahakamani. Vipi ambwa wewe bana umepachika bana ujauzito binti wenyewe. Akalia, mwanionea, mwanidhulumu. Acha wazimu wewe. Mwenyewe anasema si mimi muongo, mimi mwenyewe sina. Ambwa una nini wewe? Ile mimi mwenyewe sina. Ipi hiyo mimi mwenyewe sina? Ambwa wewe chezewe. Wakamtia kwenye chumba, wakamfungua suruali. Kumwangalia kweli hana. Kipara. Hana. Sasa kesi imeisha, hana. Sio yeye anaonewa. Sasa akakaa kiasi cha wiki moja, wiki mbili, tatu, ili mambo yatuli, arudi kwa babu amrudishie kifaa. Kwenda kwa babu na watu wengi wako nje wanalia. Sasa inakuwaje tena? Kuulizia mzee ankufa. Sasa yeye akalia zaidi kuliko wale watu wa mzee. Mwenyezi Mungu hafi. Sisi tunaongea na furaha yote sababu Allah nini? Hafi.
Huo mchawi wako wewe muache, atakufa. Aje arudi kwa Allah subhana. Yuko mzee mmoja, sitaji sehemu gani, sehemu inahusifika nchini kwa ushirikina. Huko ndugu yangu si mchezo huko. Huko katafunua piga ua huko. Hapa pumzi, pumpa hapa wanapenda sana. Kisa mzee mmoja akarudi kwa Allah subhanahu. Kaenda kwa shekhe mmoja mwenye hekima, anambia shekhe bana, mimi bana nimeua sana. Ndoa nyingi nimevunja. Nimetatiza watu si mchezo. Lakini hakuna faida, nataka kurudi. Je, tauba ambayo tauba iko kwa sharti moja, vunja vindonga vyote hivi. Akakubali. Sasa kawa anawasha moto kindonga kimoja, kindonga lazima ni kibomu. Valipuka si mchezo. Sasa kikabakia kindonga kikubwa kile. Sema shekhi bana nisivunje, mbona uhai wangu? Mimi nikivunja mimi bana nafa. Sasa acha mwanzo bana niage kwanza watu. Ndio ngija bana tuvunje. Akaagaaga watu. Shekhi akamshika kifua hapa. Akamsomea aya moja tu. Aya ambayo wachawi wote dunia nzima wanaijua. Lakini wewe Muislamu hujui, miskini, nguvu ya aya. Akasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi moja tu peke yake. Kikalipuka, mzee akabakia hai. Lau wachawi wangelikuwa wa kweli kama wako baadhi hapa, baada ya swala waje watolee bana ushuhuda. Twaomba tu, twaomba. Hata kitu kidogo bana tutawapatia, kitu kidogo bana tutawapatia, twaomba. Baada ya swala moja bana mtoe ushuhuda hapa. Anayesoma Ikhlas, Falaq, Nas, akijirusharushia mate, akijipangusa, akilala. Je, usiku mnamuona? Akamwambia hatumuoni, kapotea kitandani. Ama tuona kichwa tuoni mwili, ama tuona mwili hatuoni kichwa, ama tuona joka kubwa, ama tuona gogo. Lakini wewe Muislamu usomi. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah.
Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashehe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.